Ninamshukuru Mungu tena kwa neema aliyonipa kuweza kusimama mbele yako kukuhudumia siku ya leo. Haleluya. Ninamshukuru pia Mungu kwa ajili ya uzima na uhai alionipa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa mahali hapa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi niliyo nayo. Haleluya. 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 Kilichosaidia wana wa Israeli wakavuka. Haleluya. Somo hili tunalipata kutoka neno la Mungu, kitabu kile cha Kutoka 14 mstari ule wa 21 mpaka wa 30. Haleluya. Kutoka 14 mstari ni ule wa 21 mpaka wa 30. Nami nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Mungu. Haleluya. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akafanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Haleluya. Haleluya. Ni kipindi wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu walikuwa kwenye hali ngumu sana. Haleluya. Walikuwa kwenye hali ngumu sana. Mbele yao kulikuwa na bahari, nyuma yao kulikuwa na jeshi la Farao. Haleluya. Hakukuwa na njia ya kutokea, lakini Mungu akafanya njia. Haleluya. Haleluya. Ninaomba watu watano wanapenda kufundisha kidogo kwa mifano. Cha kushangaza ni hiki, maadui waliofuatilia ndio waliosababisha muujiza wao uonekane wazi zaidi. Haleluya. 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 Wana wa Israeli walipoona Farao waliogopa sana, wakamlilia Mungu. Kama adui asingewafuata, huenda wasingemtafuta Mungu kwa nguvu ile. Yaani katikati kuna bahari, nyuma wana Farao wamesimama nyuma. Haleluya. Wakigeuka ni bahari, wakigeuka ni bahari, wakigeuka ni lile kundi la Farao. Wangapi wananielewa? Nataka watu watano ili mnielewe vizuri, au sita. Kama mnaweza kuja, njooni haraka tuhubiri wote. Hawa ni wana wa Israeli. Haleluya. Huyu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Naombeni wengine, mbona mnaogopa? Mnaogopa nini? Hili ni jeshi la Farao. Haleluya. Sogeni. Hawa ni wana wa Israeli. Haleluya.
Amina.
Huyu ni Mungu mwenyewe. Hili ni jeshi la Farao. Katikati bahari. Haleluya.
Amina.
Katikati bahari. Bahari imejaa. Wakigeuka bahari, wakigeuka bahari, wakigeuka maji, wakiangalia juu maji. Haleluya.
Amen.
Maji. Hili ni kundi la wana wa Israeli wanatakiwa kuvuka, lakini hawaoni njia. Haleluya.
Amen.
Hawa ni wana wa Farao, wamesimama na mitutu ya bunduki. Haleluya.
Amen.
Wamesimama na mitutu ya bunduki. Wanapotamani kugeuka nyuma waweze kuvuka, wanaona Farao atawaangamiza. Wanaposimama wanatazama juu, maji yamezidi kipimo. Haleluya.
Amen.
Wanaposimama kuangalia pembeni, bahari imetanda. Wakigeuka nyuma, oh, kundi la Farao limesimama. Mungu yuko hapa anayetoa njia. Haleluya.
Amen.
Wana wa Israeli ikabidi wamsogelee Mungu, wakaingia kuomba. Kilichosababisha waombe, maji yako juu, Wakigeuka bahari, wakigeuka kundi la Farao, Farao wakimfuata hatawaangamiza. Wangapi wananielewa?
Amen.
Wangapi wananipata sawa sawa?
Amen.
Farao atawaangamiza. Wakigeuka maji ni mengi, ikawafanya waombe. Wakamsogelea nani?
Mungu.
Wakamsogelea nani?
Mungu.
Wakaanza kumlilia Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie yuko Mungu anayefanya njia pasipo na njia.
Amen.
Katikati ya bahari, katikati ya kundi la Farao, wakijua kibinadamu hali sijui kama mnanielewa. Umesimama, maji yamekufunika. So, mnanielewa? Mbele kuna maji, nyuma kuna maji, pembeni kuna maji, kulia kuna maji, nyuma kuna jeshi la Farao. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa hawa wanatamani kuvuka. Wakaona hapa maisha yao yamefanyaje?
Yameisha.
Pamoja na kwamba walikuwa na hofu kubwa, walikuwa wanatetemeka, wakaanza kuomba. Wakaona njia pekee ni kumsogelea Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kumsogelea Mungu. Ikabidi waingie magotini. E Mungu wa rehema, tuko katikati ya giza nene, hatujui ndio mwisho wetu umefika. Nyuma kundi la Farao limesimama. Baba yangu, tusaidie, tunahitaji kuvuka. Tusaidie e Mungu. Jemedari wa vita Bwana akanyanyuka, akanyanyuka, akamwita Musa, una nini mkononi? Akanyanyua juu. Haleluya. Mungu anayefanya njia pasipo na njia. Pa! Watu wakatoka. Bahari ikawa kavu. Watu wakapita. Wakajua hakika Mungu yupo. Katikati ya ghadhabu Mungu yupo. Katikati ya mapito Mungu yupo. Katikati ya vita Mungu yupo. Anafanya njia pasipo na njia. Anapita mahali usipopangiwa kupita, yeye Mungu anakupitisha. Anaangalia neno lake apate kulipatiliza. Anaangalia ni wapi pamekuwa pagumu, ni wapi umeshindwa, ni wapi umeona ni mzigo, anafungua njia. Haleluya. Haijalishi ni usiku, haijalishi ni mchana. Yeye akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Bahari ikapasuka, wana wa Israeli wakapita, wakapita, wakavuka, wakavuka. Kundi la Farao likabaki linashangaa, kwa sababu walikuwa wamejipanga kuangamiza wana wa Israeli. Wakadhoofika, neema ya Mungu ikawa kuu. Wale watu wakajifunza kumsogelea Bwana, wakamsogelea Bwana, kwa sababu hakuna mwenye njia zaidi ya Mungu. Hakuna mwanadamu atakaye kuvusha, maana wana wa Farao wangeweza kuangamiza, lakini jemedari wa vita akasema watu hawa watavuka, hatawavusha. Wakavuka, wakanyanyua fimbo juu, bahari ikakatika, maji yakakauka, watu wakapita. Haleluya, haleluya, haleluya. Mahali umekata tamaa, Yesu anafungua njia. Mahali umeona kuna mlima, Yesu anasawazisha. Mahali umeona kuna mabonde, Yesu anafanya tambarare. Yuko Yesu asiyoshindwa. Na leo lile jaribu lililokushinda, Yesu anafungua njia, anafungua njia. Kama walikuwa katikati ya bahari, wakafungua njia, wakanyanyua mkono juu, bahari ikapasuka. Ni jambo gani lililogumu la kumshinda Mungu Baba? Ni jambo gani lililogumu la kumshinda Mungu Baba? Yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayejibu, yuko Mungu anayefanya njia pasipo na njia. Haleluya, haleluya. Yaani wana wa Israeli walipoona jeshi la Farao wakatetemeka papa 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 papa. Yaani wakatetemeka isivyo kawaida. Haleluya.
Wakati mwingine adui anakusogeza uwe karibu na Mungu. Adui ni mzuri kwa sababu anakusogeza uwe karibu na Mungu. Adui ni mzuri, anakusababisha umsogelee Mungu. Adui ni mzuri, anakufanya uombe kwa bidii. Isingekuwa waliona nyuma kuna wana wa Farao, yamkini wasingeomba. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wakamsogelea Mungu. Adui anafikiri anaenda kukuangamiza, kumbe anakusindikiza kwenye hatima. Kumbe anakusindikiza kwenye hatima. Amejipanga akumalize, kumbe njia anayokupeleka Yesu yuko mbele, amekwisha kukuandalia njia. Na leo Mungu akakutoe katika jina la Yesu. Adui yako akakufikisha kwenye hatima katika jina la Yesu. Adui akakufikisha kwenye hatima katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama adui asingewafuata, huenda wasingemtafuta Mungu kwa nguvu ile. Wasingemtafuta Mungu kwa nguvu ile. Ni kwa vile adui walivyogeuka, jeshi limesimama nyuma. Mbele hakuna njia. Juu bahari imewatanda, maji yametanda. Hawajui wapande, hawajui washuke. Lakini mwanaume wa wanaume anamwambia una nini? Nyanyua mkono juu. Ata akanyanyua, akamwambia shusha chini. Sha, bahari ikagawanyika. Wakapata njia. Mungu ni mzuri. Haleluya. Mungu ni mzuri. Adui anakusababisha ufike kwenye hatima pasipo wewe kujua. Na leo yule adui yako akakufikisha kwenye hatima katika jina la Yesu. Yule adui wako akakufikisha kwenye hatima katika jina la Yesu. Usiogope sana wanapokuwekea vikao. Usiogope sana wanapokusengenya. Usiogope sana wanapokupiga mikuki. Usiogope wanapokuandalia watesi ili ufadhaike, ufedheheshwe. Hapana. Tazama aliye juu. Adui alilazimisha hatua ya imani. Unataka kuniuliza kwa namna gani? Adui aliwasababisha sasa wamwamini Mungu tu, kwa sababu mahali walipokuwa palikuwa ni pagumu, palikuwa paelezeki, palikuwa pavukiki, palikuwa pana msaada. Wakiangalia juu bahari, wakiangalia nyuma bahari, wakigeuka kushoto maji yamejaa. Oh, wakigeuka wana wa Israeli, kundi la Farao limesimama na mabunduki linataka kuangamiza. Oh, mwanaume wa wanaume ambaye njia zake hazichunguziki, njia ikatokea. Haleluya. Na leo Mungu akakufanyia njia pasipo na njia. Leo Mungu akakufanyia njia pasipo na njia. Mungu akakupa ukurasa mpya usioelezeka. Mungu akainua maadui zako kukufikisha kwenye hatima kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Huyu ni Mungu, hakuna kama yeye. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Haleluya. Kama hakuna adui nyuma, wangeweza kusita. Haleluya. Wangeweza kurudi nyuma. Yaani kurudi nyuma, kwendeki mbele, kwendeki kushoto, kwendeki kulia, kwendeki. Wamebaki wanaelea pale katikati. Pale katikati. Haleluya. Wengine wakasema nilivyozunguka mlima huu yatosha. Haleluya. Nataka nikwambie mlima uliozunguka matatizo mengi yatosha. Mahali ulipozunguka pagumu yatosha. Mahali ulipopita pagumu yatosha. Haleluya. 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 Mahali ulipolia ukaona hamna njia yatosha sasa. Haleluya. Yesu akakupa njia. Maadui zako wanakulazimisha kusonga mbele hata kama unaogopa. Haleluya. Haleluya. Mungu alisema atakujuza juu ya Farao.